Nimesikia Majority Leader Mr. Amos Kimunya akijipiga kifua kabisa akisema ataitisha vikao maalum ya bunge hata kama ni 100 special sitting ili kudiscuss the Political Parties Amendment Bill, ambao madhumuni ya hiyo Political Amendment Bill ni ya kuform coalitions ili iwezeshe Raila Odinga kuform coalition ya azimio la utapeli, azimio la mawe, azimio la uganga, azimio la uchawi, ili aharakishe kina OKA wamjoin ili waweze kushinda William Ruto. To satisfy the appetite and thirst of Raila Odinga for leadership. Sasa mimi nataka kuuliza Amos Kimunya, kwa sababu unapiga kifua ya kwamba utaweza hata vikao 100. Wewe unajua kwa kila special sitting wabunge 349 wanahitaji mileage allowance ambao ni 34.9 million. Watahitaji sitting allowance ambao ni 12.7 million. All the 349 members of parliament watahitaji sitting allowance ambao ita amount to 3.5 million. Wale wafanyikazi wa bunge wataitwa kutoka recess ambao ndio tuko saa hizi. Kwa hivyo watahitaji kulipwa overtime allowances ambao it run into millions of shillings. Kwa hivyo kwa kila special sitting ya bunge Wakenya wanalipa kupitia kwa ushuru yao zaidi ya milioni 70. Kwa hivyo Bwana Amos Kimunya, ukipiga kifua utaweza itisha vikao hata 100 special sitting. Unadhani hii pesa ni ya mama yako? Hii pesa ni ya taxpayers. Hii pesa ni ya Wakenya, na hatuna haja ya kupiga kifua ati utaweza itisha kenye unahitaji hata mikutano 100. Mimi nataka kuambia Mr. Amos Kimunya, what is chasing you? What is so urgent? Kama watu waliangamia huko Siaya na wakazikwa wakiwa alive na huku tuita ili tuweze kuset funds ya rescue mission. Kama kuna nyumba ili collapse huko Murang'a na kwa wiki mzima tulikuwa tunaokoa wananchi ambao walikuwa wamezikwa na hizo mawe, na huku tuitisha special sitting ili tuweze kutenga pesa ya kuwaokoa na kufariji familia. Kama kuna wenzetu ambao walibebwa na maji zaidi ya 20 huko Kitui, na huku tuita special sitting ili tuweze kutenga pesa ili tuwafariji familia na tujenge hiyo daraja, ndio mtu mwingine asiangamie. Kama saizi ng'ombe zetu zimeisha kwa sababu ya kiangazi, na huwezi itisha special sitting tuwasaidie wale ambao wamekuwa maskini wa hae kwa sababu ya drought. Kama kuna corona na kuna watu wanakufa kwa sababu ya corona, haujatuita tujadiliane venye increase in corona saizi iko 30%, tutaweza fanya aje ili tuweze kuchanja Wakenya, tuwapatie vaccination ili waweze kujikinga kinga na hii corona. Wewe kazi yako ni kutuita ati na unapiga kifua utaitisha hata mingi, kwa sababu katiba imekupatia ruhusa ya kuitisha, na pesa sio ya mama yako na ni ya Wakenya. Na wewe hata unajipiga kifua namna gani? Hii sitting, I want to inform Kenyans, it is very costly for you and it is not an emergency.